Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Darsu tasiu, somo la tisa. Darsu tasiu, somo la tisa. Ametuletea mazungumzo hapa, habari hiyo. Dakhala almudarrisu alfasla, aliingia mwalimu darasani. Dakhala almudarrisu alfasla, aliingia mwalimu darasani. Wawajada fihi, na akakuta humo darasani 15 taliban faqat, wanafunzi 15 tu. Wawajada fihi, na akakuta ndani ya darasa 15 taliban faqat, wanafunzi 15 tu. Faqat kwa maana ya tu, only. Faqala lahum, akasema kuambia wao, kuambia hao wanafunzi, aina tulabu aljududu alkhamsatu, wako wapi wanafunzi wapya wale watano? Alladhina, ambao jau amsi, walikuja jana. Aina tulabu aljududu alkhamsatu, wako wapi wanafunzi wapya watano? Alladhina jau amsi, ambao walikuja jana. Qala Abdullah, akasema Abdullah, hadharu alyawma, walihudhuria leo. Hadharu alyawma, walihudhuria leo. Wa kharaju qabla qalilin, na wakatoka, na wametoka kabla ya muda mfupi. Wa kharaju qabla qalilin, na wametoka kabla ya muda mfupi. Adhunnu, nadhania, annahum, ya kuwa wao, dhahabu ila almudiri, wameenda kwa mudiri. Adhunnu annahum dhahabu ila almudiri, nadhania ya kuwa wao wameenda kwa mudiri. Kisha taarifa inaendelea habari hii. Rajaa tulabu alkhamsatu ba'da qalilin, walirejea wanafunzi wale wapya watano baada ya muda mchache walirejea. Faqala lahum almudarris, akasema kuwaambia wao mwalimu, maana mwalimu ndiye aliyesema, difai maana anadhama. Faqala lahum almudarrisu, aila almudiri dhahabtum ya abnai, je, ni kwa mudiri mlienda enyi watoto wangu? Aila almudiri dhahabtum ya abnai, je, ni kwa mudiri mlienda enyi watoto wangu? Qalu na'am, akasema ndio. Dhahabna ilaihi, tulienda kwake yeye. Liannana, kwa sababu sisi, ma wajadna asma'ana, hatukukuta, hatukuona, hatukukuta majina yetu fil qa'imati, katika jedwali. Ma wajadna, hatukukuta asma'ana, majina yetu fil qa'imati, katika jedwali. Kulikuwa na orodha ya wanafunzi, lakini wao hawakukuta majina yao, ndio wakaenda kwa mudiri. Sasa jalasa almudarrisu, akakaa mwalimu, waqala, na akasema, aqara'tum darsa al-amsi ya abnai, je, mlisoma somo la jana enyi wanangu? Aqara'tum darsa al-amsi ya abnai, je, mlisoma somo la jana enyi wanangu? Qala tulabu, wakasema wanafunzi, naam, ndio. Qara'nahu, tulisoma hilo somo, wakatabnahu, na tukaliandika, wahafidhnahu, na tukalihifadhi. Qara'nahu wakatabnahu wahafidhnahu, tulisoma tukaandika na tukalihifadhi. Qala al-mudarrisu afahimtumuhu, je, mlifahamu hilo somo? Afahimtumuhu, je, mlifahamu hilo somo? Naam. Qalu naam, wakasema ndio. Fahimnahu jayidan, tumelifahamu vizuri. Fahimnahu jayidan, tumelifahamu vizuri. Kisha wakasema ma ashala hadha dars, ni wepesi ulioje wa somo hili. Ma ashala hadha darsa, wepesi ulioje wa somo hili. Hii ndio ile sighatu at-ta'ajjub, fi'lu at-ta'ajjub, muundo wa mtu kushangaa, kushangaa jambo akiwa amevutiwa au amekerwa, tumia huu usulubu. Ma ashala hadha dars, ni wepesi ulioje somo hili. Ingekuwa ni gumu kusema ma as'aba hadha dars, ni ugumu ulioje hili somo. Ma ahsana as-samaa, ni uzuri ulioje wa mbingu. Ma ahsana as-samaa, ni uzuri ulioje wa mbingu. Kisha qala Abdurrahman, akasema Abdurrahman, ana ma fahimtu fihi thalatha kalimatin, mimi sijafahamu kwenye hilo somo maneno matatu. Ana ma fahimtu fihi thalatha kalimatin, mimi sijafahamu kwenye hilo somo maneno matatu. Qala almudarrisu, akasema mwalimu, ma hiya, ni yapi hayo? Ma hiya, ni yapi hayo? Qala Abdurrahman, sema Abdurrahman, qara'na fi darsi hadhihi aljumla, tumesoma kwenye somo hii sentensi. Aada jaddi min al-khurtumi, aada jaddi min al-khurtumi, amerejea babu yangu kutoka al-Khurtum.
Al-Khartum ndio inaitwa Khartoum, mji ule wa Sudan. Amerejea, ada kwa maana amerejea, jaddi babu yangu mimi, min al-Khartoum kutokea Khartoum. Fama maana hadhihi alkalimati thalathi, basi ni ipi maana ya haya maneno matatu? Ni ipi maana ya haya maneno matatu? Qala almudarrisu, akasema mwalimu, ada maanaha rajaa, ada maana yake rajaa. Waljaddu maanaha, na aljaddu babu maana yake abul abi, baba wa baba, au abul ummi, au baba wa mama. Wal khurtumu, na hii al khurtumu asimatu Sudani, ni mji mkuu wa Sudan. Asimatu Sudani ni mji mkuu wa Sudan. Kwa asimatu Tanzania, mji mkuu wa Tanzania Dodoma. Afahimta, je umefahamu? Qala Abdurrahman, naam. Qala alana fahimtu, hivi sasa nimeelewa. Alana fahimtu. Thumma fataha almudarrisu kitabahu, kisha akafungua mwalimu kitabu chake. Wa qaraa darsan jadidan, na akasoma somo jipya. Wa qaraa darsan jadidan, akasoma somo jipya. Khalaqa Allahu shamsa wal qamara, ameumba Allah jua na mwezi. Khalaqa Allahu shamsa wal qamara, ameumba Allah jua na mwezi. Wan nujuma, na nyota, nyota nyingi. Wal arda, na ardhi. Wal bihara, na bahari, bahari nyingi. Wa khalaqa kulla shay'in, na ameumba kila kitu. Wa khalaqa kulla shay'in, na ameumba kila kitu. Wa khalaqa al-insana min tinin, na ameumba mwanadamu kutokana na udongo. Wa khalaqa al-insana min tinin, ameumba mwanadamu kutokana na udongo. Thumma qama wa kataba hadha ad-darsa ala saburati, kisha akasimama na akaandika hili somo juu ya ubao. Thumma qama, kisha akasimama, wa kataba hadha ad-darsa, na akaandika hili somo ala saburati, juu ya ubao. Rafaa Muhammadun yadahu, alinyanyua Muhammad mkono wake. Waqala, na akasema. Rafaa kwa maana amenyanyua. Rafaa Muhammadun yadahu, akanyanyua Muhammad mkono wake. Faqala, na akasema, ma maana at-tini ya ustadh, nini maana ya neno at-tin e ustadh, e mwalimu? Qala al-mudarris, akasema mwalimu, at-tinu maanaha, at-tin maana yake at-turabu ni mchanga, al-mukhtalitu uliochanganywa, bilmai kwa maji. At-turabu al-mukhtalitu bilmai, mchanga uliochanganywa na maji. Warafaa Faisalun yadahu, na akanyanyua Faisal mkono wake. Faqala lahu almudarrisu, akasema kumwambia yeye mwalimu, yani mwalimu ndo akasema kumwambia Faisal, aindaka sualun ya Faisalu, je una wewe swali ewe Faisal? Aindaka, je unalo wewe sualun swali, ya Faisalu ewe Faisal? Qala Faisalun, akasema Faisal, naam, ndio. Indi sualun, nina mimi swali. Albiharu jam'u albahri, je albiharu ndio wingi wa neno albahri? Albiharu yapo na hamzatul istifham na hamzatul wasli ndio zimeunganishwa ikapatikana alif moja ambayo inavutwa. Kwa hiyo asili yake ilikuwa albiharu, albiharu jamu albahri, zikaunganishwa ikawa albiharu jamu albahri. Qala almudarrisu na'am, ndio. Huwa kadhalika, hilo jambo lipo kama hivyo ulivyosema. Huwa kadhalika. Qama alhasan wa qala, alisimama Hasan na akasema, ma jam'u samawati ya ustadh, ni upi wingi wa neno ma jam'u samai ya ustadh, ni upi wingi wa neno as-samaa ustadh? As-samaa kwa maana ya mbingu, as-samaa. Qala al-mudarrisu jam'uha, wingi wake samawatun, ni neno samawatun, samaun samawatun. Thumma sa'ala al-mudarrisu at-tullaba, kisha akauliza mwalimu kuuliza wanafunzi iddata as'ilatin, idadi kadhaa ya maswali, idadi kadhaa ya maswali, maswali tofauti tofauti, maswali mengi. Almudarrisu, man khalaqaka ya Ibrahim, ni nani amekuumba wewe ewe Ibrahim? Ibrahim, khalaqani Allahu, ameniumba mimi Allah. Khalaqani Allahu, au ameniumba mimi Allah. Nasema almudarrisu, man khalaqakum ya abnai, ni nani ameumba ninyi enyi watoto, enyi watoto wangu? Kisha andika hapo aljamiu kwa maana ya wote. Khalaqana Allahu, ametuumba sisi Allah. Khalaqana Allahu, ametuumba sisi Allah. Nasema almudarrisu, man khalaqani ya Abbas, ni nani ameniumba mimi ewe Abbas? Man khalaqani ya Abbas, ni nani ameniumba mimi ewe Abbas? Nasema Abbas, Khalaqaka Allahu, amekuumba wewe Allah. Khalaqaka Allahu, amekuumba wewe Allah. Nasema mwalimu, man khalaqa ash-shamsa ya Abdallah, nani ameliumba jua ewe Abdallah? Ya herufi ya wito hiyo, kwa vile anaitwa ni mudhaf, abdu mudhaf, Allah mudhaf ilayhi, na kwa na fatha. Ya Abdallah, ya ibn Abbasin, ya binta Abbasin. Nasema Abdullah, khalaqaha Allah, ameniumba hilo jua Allah. Allah ndiye aliumba hilo jua. Mwalimu, wa man khalaqa al-qamara ya Abdurrahman, na nani ameumba mwezi ewe Abdurrahman? Sema Abdurrahman, khalaqahu Allah, ameumba huo mwezi Allah. Khalaqahu Allah, ameumba huo mwezi Allah. Sema mwalimu, wa man khalaqa an-nujuma ya Ahmad, na nani ameumba nyota ya Ahmad? Wa man khalaqa an-nujuma ya Ahmad? Ma Ahmad, khalaqaha Allah, ameziumba hizo nyota Allah. Khalaqaha Allah, ameziumba hizo nyota Allah. Nasema Yaqub, ya ustadh, ewe mwalimu, indi sualun, nina mimi swali, laisat lahu alaqatun bidarsi, swali hilo halina mafungamano na hili somo. Laisat lahu alaqatun, hilo swali halina mafungamano bidarsi, na somo hili tulilosoma. Ma huwa, ni lipi hilo swali? Nasema Yaqub, qara'tu fi kitabin, nimesoma kwenye kitabu fulani hivi, sio maalum. Qara'tu fi kitabin anna nujuma, kuwa nyota, ab'adu min ash-shamsi, ziko mbali zaidi kuliko jua. Anna nujuma ab'adu min ash-shamsi, kuwa nyota ziko mbali zaidi kuliko jua. Asahihun hadha, je ni sahihi hii? Asema mwalimu, naam, ndio, hadha sahihun, hii ni sahihi. Kisha nasema mwalimu, mimma khalaqa Allahu al-insana, kutokana na kitu gani Allah amemuumba mwanadamu? Ya Uthman, ewe Uthman, kutokana na kitu gani Allah amemuumba mwanadamu? Nasema Uthman, khalaqa Allahu al-insana min tini, amemuumba Allah kumuumba mwanadamu kutokana na udongo. Khalaqa Allahu al-insana min tini, amemuumba Allah mwanadamu kutokana na udongo. Sema al-mudarris, ahsanta, umefanya vizuri ya Uthman, ewe Uthman. Wa mimma khalaqa Allahu al-janna ya Aba Bakri, na kutokana na kitu gani Allah ameumba majini ewe Aba Bakri? Wa mimma khalaqa Allahu al-janna ya Aba Bakri, na kutokana na kitu gani Allah ameumba jini? Anasema Abu Bakri, khalaqa Allahu al-janna min narin, Allah ameumba majini kutokana na moto. Khalaqa Allahu al-janna min narin, Allah ameumba majini kutokana na moto. Sasa mwalimu, wa kaifa arafta dhalika ya Aba Bakrin, vipi umefahamu hilo ewe Aba Bakrin? Kaifa arafta dhalika ya Aba Bakrin? Sema Abu Bakrin, araftu dhalika min alquran alkarim, nifahamu hilo kutoka kwenye alquran alkarim. Araftu dhalika min alquran alkarim, min alquran alkarim, nimefahamu hilo kutoka kwenye alquran alkarim. Fajaa fi surati al-A'raf, basi imekuja katika suratu al-A'raf anna Iblisa, yakuwa Iblis, qala lillahi, alisema kumwambia Allah. Iblis shaitani alisema kumwambia Allah, ana khairun minhu, mimi ni bora kuliko yeye, mimi ni bora kuliko yeye, kwa maana Adam. Khalaqtani min narin, umeniumba mimi kutokana na moto. Wa khalaqtahu min tinin, na umemuumba huyu Adam kutokana na udongo. Wa khalaqtahu min tinin. Sasa mwalimu, ahsanta ya Aba Bakrin, umefanya vizuri ewe Abu Bakar. Anasema kam samaan khalaqa Allahu ya Abdallah, mbingu ngapi Allah ameziumba ewe Abdullah? Kam samaan khalaqa Allahu, mbingu ngapi Allah ameziumba? Anasema Abdullah, khalaqa Allahu sab'a samawati, ameumba Allah mbingu saba. Khalaqa Allahu sab'a samawati. Anasema mwalimu, wa fi kam yawmin khalaqa Allahu samawati wal arda ya Abdurrahman, na katika siku ngapi aliumba Allah mbingu na ardhi ewe Abdurrahman? Wa fi kam yawmin khalaqa Allahu samawati wal arda, na ni katika siku ngapi Allah ameumba mbingu na ardhi ya Abdurrahman, ewe Abdurrahman? Anasema Abdurrahman, khalaqa Allahu samawati wal arda fi sittati ayyam, ameumba Allah mbingu na ardhi ndani ya siku sita. Khalaqa Allahu samawati wal arda fi sittati ayyam, ameumba Allah mbingu na ardhi ndani ya siku sita. Anasema mwalimu, hadha sahihun, hii ni sahihi. Hadha sahihun, hii ni sahihi. Qala Allahu ta'ala fi kathirin min al-ayat, Amesema Allah aliyekuwa mtukufu katika nyingi za aya, katika aya nyingi, innahu, ya kuwa yeye, khalaqa sab'a samawati, ameumba mbingu saba. Khalaqa sab'a samawati, ameumba mbingu saba. Qala fi surati at-Talaq, akasema katika surati at-Talaq, Allahu alladhi khalaqa sab'a samawati, Allah yeye ndiye ambaye ameumba mbingu saba. Allahu alladhi khalaqa sab'a samawati, Allah yeye ndiye ambaye ameumba mbingu saba. Kadhalika qala fi kathirin min al-ayat, na kama hivyo na vile vile amesema katika nyingi za aya, katika aya nyingi, innahu khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayamin, kwa kuwa yeye ameumba mbingu na ardhi ndani ya siku sita. Qala fi surati al-Hadid, akasema katika surati al-Hadid, huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda, yeye Allah ndiye ambaye ameumba mbingu na ardhi fi sittati ayamin, ndani ya siku sita. Fi sittati ayamin, ndani ya siku sita. Fi hadhihi al-lahdhati, katika kipindi hiki, ranna aljarasu, ililia kengele, wa kharaja almudarrisu min alfasl, na akatoka mwalimu darasani. Kwa hayo ilikuwa ni mazungumzo, na baada ya hapo ni tamarin.